Sikia. Sasa msinisikie mimi, msikieni yeye. Msikieni yeye. Ndio na maana nasisitiza kwamba hiyo ni upande wa mataifa tu kwenye mazingira hatarishi. Lakini hata kidini tuko kwenye mazingira hatarishi kidini. Tena hapa niweke tu, acha dini nyingine, kwenye dini inaitwa Ukristo. Kuna mikondo ya Ukristo. Na katika kila mkondo wa Ukristo kuna madhehebu. Mkondo maana yake ni aina fulani ya itikadi ambayo mkondo huo unajihusisha nao katika Ukristo. Sasa mikondo yote hiyo ukiangalia, ukienda kwenye neno la Kristo kama pima maji, kama kigezo cha kuangalia usahihi wa itikadi hizo na hayo wanayoyafanya kama ibada, ukaona kwamba hayako sawa na Yesu Kristo alivyosema, unapashwa kuacha hayo na kufuata alichosema Yesu. Ndiyo maana ya msikieni yeye. Unaweza ukawa umepokea mapokeo ya kidini kama itikadi, lakini huna uhusiano na ushirika na Yesu Kristo mwenyewe katika maisha yako binafsi. Lakini una mwavuli wa jina la Ukristo. Hayo ni mazingira hatarishi zaidi kuliko hata upagani. Ni rahisi mpagani kumwambia wewe mpagani ukambatiza kuliko mpagani wa Kikristo. Mpagani wa Kikristo. Kama ambavyo Mafarisayo walijijua kwamba wao ni wacha Mungu kwa Torati, lakini hata hiyo Torati hawaishiki. Wanafanya mambo sawa na wapagani. Sisi katika hiki kinachoitwa Ukristo, amesema ndugu yangu hapa kwamba Ukristo ni maisha, na neno maisha ni kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Na hapa ndipo nazungumzia umuhimu wa fundisho la Kristo. Nitataja maandiko machache tu kama mfano wa kukusaidia kuweka uzito kabla sijahitimisha ujumbe huu. Kwanza, umuhimu wa kushika fundisho la Kristo ni kuwa mwanafunzi wa kweli wa Kristo. Huwezi kuwa mwanafunzi wa kweli wa Kristo bila kushika fundisho la Kristo. Yohana 8:31 mpaka 32 anasema, Yohana sura ya 8:31 mpaka 32 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Hakuna kitu kinachoweza kukuweka huru katika vifungo vya dhambi na katika vifungo vya kipepo na mizimu ya mababu isipokuwa ni neno la Kristo tu. Na lenyewe likipata nafasi moyoni mwako, unapata imani ambayo sasa kwa imani hiyo unapata ushindi dhidi ya yale ambayo yalishindikana kabla ya hujapokea fundisho la Kristo. Hawa ni Wayahudi waliokwisha kumwamini, kumfuata. Akawaambia sasa sio kunifuata, bali ni kukaa katika fundisho langu, kuliishi fundisho langu, kufanya maamuzi katika kila eneo la maisha kwa fundisho la Kristo. Katika zile maeneo matatu, kama mtoto kazaliwa anafanywaje? Anawekwa wakfu kwa Kristo. Sio anachanjwa hirizi, sio anafungwa, sio ananyoshwa vitu gani. Ukimtoa huko kwa mizimu, Mungu ana uwezo wa kumrudisha akiwa mtu mzima, lakini umemkosea Mungu kama mzazi. Wazazi tuna dhambi tunazozifanya kwa watoto, na kwa sababu wanakuwa hawana mamlaka hata ufahamu, wanatufuata. Tunawapotosha na kuwapoteza kama sisi tulivyopotea. Alafu wakianza kuonyesha yale ambayo hayapendezi, tunawalaumu. Watoto wa siku hizi bwana hawana adabu kabisa. Baba na wenyewe na mama wenyewe hawana adabu kabisa. Sasa baba na mama nyinyi mnatukana matusi ya nguoni na watoto wanasikiliza. Alafu watoto na baadaye nao wanasikia wanasema, na wao wanasema situsi za nguoni. Wewe wewe wewe, acha tabia mbaya. Ambia tabia mbaya si umenifundisha wewe, hii tu si la kwako hili. Sasa enzi zetu tulikuwa hatuambii wazazi hivyo, tunanyamaza kimya. Lakini wa sasa wanakupasha. Wa sasa wanakupasha kabisa. Tuko kwenye mazingira hatarishi, lakini kinachoweza kutuokoa na kutusaidia ni neno la Kristo. Ndoa zetu haziwezi kuwa imara kwa mila na desturi zetu tulizozaliwa nazo. Ndoa zetu haziwezi kuwa imara kwa mapokeo ya dini. Hata Mafarisayo walikuwa na dini tena inayokubalika na Mungu, ilitoka kwa Mungu. Ya kwako imetokea kuzimu. Hayawezi kuwasaidia sisi katika ndoa, lakini hata kwa watoto wetu. Vijana ambao mna kabila lenu la kisasa linaitwa utandawazi, kila saa mko kwenye kidole kiko kwenye screen kinasogeza picha, kinasogeza hii, kinasogeza hii, kinasogeza hii. Kuna kikatuni nilikiona juzi, sio juzi, ni muda mrefu kidogo. Kuna picha mbili zamani ambapo baba na mama na watoto wamepiga magoti wanaomba, na katuni ya pili baba na mama na watoto kila mtu ana kamera yake, ana simu yake, ana safu. Hata na kitoto na chenyewe kina nani yake ya game, na chenyewe kina safu. Huo ndio utamaduni mpya ambao ni hatarishi kuliko hata upagani, kwa sababu umejumuisha pagani zote ziko ndani ya mtandao na kila mtu anazifikia, hata mtoto mdogo. Inashangaza sana, mtoto wa miaka miwili, mwaka mmoja na nusu miwili tu, wewe mpe simu yako, atachukua, ataenda kwenye game. Hajaenda shule, kamfundisha nani?
Iko roho nyuma yake. Sasa sijasema ni pepo, nasema iko roho nyuma yake. Kuna pepo na kuna roho. Sisemi kwamba mitandao ni mibaya, kuna taarifa nzuri, yani kuna kila kitu, mabaya na mema. Kama jamii jinsi ilivyo imejaa mabaya na mema, tunatakiwa kuangalia mema na kujitenga na mabaya. Lakini kwenye mtandao inahitaji kweli ubongo huo umeshiba kupambanua. Na yasema haya kwamba muda mwingi usitumike kwenye kuangalia na kutazama na kufanya mambo ya kipuuzi. Hata kusalimiana salamu hiyo, mnasema umeamkaje, ilikuwaje, alafu akasemaje, akasema jamani, akasema saa nzima unaongea, unajua, na yule je. Wakati huo ungetumia muda huo ukaanza kusoma kuanzia Injili ya Mathayo sura ya kwanza mpaka ya mwisho, ukaenda kwenye Luka sura ya kwanza mpaka ya mwisho, ukaenda kwenye Marko sura ya kwanza mpaka ya mwisho, ukaenda kwenye Yohana sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Na unaposoma humo unatafuta Yesu alisema nini, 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 Yesu alisema nini. Ndio maana ya msikieni yeye. Ukiweza kuyashika maneno ya Yesu katika zile Injili nne, ukayashika yote akaingia katika moyo wako, wewe umepona. Wewe umepona. Kwa sababu maneno ya Yesu yana uzima ndani